Anatamani nyami sana.
Kama hii.
Kama hii. Wamahiti akaambiwa ni Wakahare, we kama unataka nyami kuja siku moja kwangu, tutapanganwa namna gani utakuja kukula ukule nyami.
Gukula nyami.
Na wewe ukikuja kukula hiyo nyami lazima nitakuchona wanadi.
Wanadi huko nyuma.
Na huko nyume. Ndio ukikula nyami hii inaitwa murio utamiagwo.
Ĩĩ.
Sasa utakaa na hiyo murio siku ile yote wewe unataka. Kwa hivyo Wamahiti wakapanganwo, siku ikafika, Wakahare akahariria nyami. Jojo alikuwa akinieleza namna hiyo. Akakwenda akaambiwa, sasa ukae hapa, nyami ndio hii, ukule mpaka utheme ni unywete. Sasa na wewe nianze kukuchona na huko nyume, ndio uthikome ukichiba. Sasa Wamahiti akapeo nyami akaanza kukula, naye Wakahare akaanza kumchona, akachona yeye, akachona yeye, akachona yeye. Wamahiti naye akakula nyami, akakula nyami, akachiba, akaambiwa umetosheka? Hapana, akaletewa ingine, anaendelea kukula, akaendelea kukula nyami, akaendelea kukula, akachonwa.
Ĩĩ.
Basi Wakahare akamaliza yeye kuchona yeye. Sasa akakaa hapo, akakaa kwa muda, akaanza kusikia kuharwo.
Walo ni kukumia.
Kuharwo ni kukomea. Akaanza kuuliza, sasa nitafanya nini? Na sasa nani atanitumura na huko nyume? Na vile mimi sasa nasikia tumbo inaanza kuguruma. Namna gani unasikiaga tumbo inaguruma mundu akitaka kuharwo? Sasa ilianza kuguruma namna hiyo. Sasa akikuwa amekaa kidogo akaona Wamagogo. Unaona, unajua Wamagoge?
Eh.
Sasa hiyo Wamagogo akapitia hapo akaambiwa na Wamahiti, mtu wangu wewe kuja unitumure na huko nyuma, sababu mimi nasikia kama nitakufa. Unitumure kidogo tu, kamwanya kidogo tu, ndio nasikia kama ninataka kuharwa.
Eh.
Hata kama ni gesi itoke.
Hata kama ni gesi itoke, pumuzi.
Kuwe pumusi.
Pumuzi itoke.
Eh.
Sasa kweli akakuja kwenda kugudhagudha hiyo kidogo kumutumura, vile roharo ilikuwa inakuja inagonga yeye, inamuangusha huko chini Wamagoge, anathikwo na hiyo roharo.
Eh.
Alifikwo Wamahiti akaamuka bio, akatoroka, akapotea.
Kapotea.
Naye Wamagogo, unajua hiyo roharo ilikuwa mingi juu Wamahiti alikuwa amekula nyami kama buthi majima, kama buthi majima hivi.
Eh. Eh.
Sasa Wamahiti akaenda, Wamagogo akakaa hapo kwa muda, kukanyesha siku moja, akathikũrio ni hiyo mvue.
Eh.
Sasa wakati alithikũrio ni hiyo mvue, sasa akaamuka na akaenda, lakini alienda akifikiria namna gani atajireheria kwa Wamahiti.
Eh. Wamahiti eh.
Akachora, akaangalia, akaona huko juu ile mawingu ya white, atatanganya Wamahiti ni nyami.
Nyami ni mafuta.
Jojo alinieleza tu namna hiyo. Hiyo ni nyami yenye inanona. Na kwa hivyo siku moja akatafuta Wamahiti. Sijui alimtafuta huko Aberdare ama alimtafuta wapi. Akamfuata. Akamwambia, sasa mtu wangu, kwa vile wewe ni mtu wangu, ningetaka ni kupeleke mahali ukakule nyami. Na hiyo nyami, unaona ile mawingu ile uko juu, ile unaona yote ya white ni mathunya.
Ni mathunya.
Yenyewe ni mathunya. Hiyo mathunya tutapanganwa na wewe siku gani utakuja nikupeleke, na usikuje peke yako. Kuja na Wamahiti yote ya dunia majima. Wamahiti akaenda akarogota Wamahiti wale wengine huko tu Aberdare tu. Akaenda huko akawatafuta, wakapanganwa siku, wakakuja naye Wamagoge akakuja, akamwambia, sasa ile kitu tutafanya, wewe Hii karuguoya yangu iko hapa nyuma, utajishikilia. Ile Wamahiti wengine wote washikane mitong'oe wote. Sasa walitandaya namna gani kama mukwa hivi, wameenda kama barabara, wanalala, wanashikiliana mitong'oe, kila mundu anathumama, Wamahiti anashika mwenzake mutong'oe.
Wanashikiliana kwa muteng'oe.
Sasa Wamahiti wa Magogo akauliza Wamahiti, sasa mko tayari? Mko sawa? Ndiye. Sasa wa Magogo akaanza kuumbuka, akaumbuka, akaumbuka.
Hawa wanafuata kama nyororo.
Amewafua.
Hawa wanafuata kama roronyo.
Roronyo.
Kama roronyo. Unaona namna gani roronyo inatabarukaga? Anafuata. Sasa wa Magogo anaanza kuuliza wa Mahaina, sasa mule murathirathi? Hapana, hatujaisha chini, tuko tu. Haya, akatabaruka, nyorore ikaanza kutabaruka tu. Anaenda akiwauliza, mule murathirathi? Hapana, hatujaisha chini. Anakwenda wa Magogo, anapanda tu juu, anauliza hawa, mule murathira duniani?
Anapata tu juu.
Anasema hapana. Anatabaruka tena, anakwenda. Sasa akawauliza mara ya mwisho, mule murathira thi? Wamahiti akasema ndiye.
Ndiye.
Sasa akaanza kukwenda sasa, naenda sasa straight, kama unajuaga ile rocket namna gani inakwendaga namna hiyo, sasa straight namna hii. Sasa wakiwa wanamwaga mate juu ya ile nyapi namna gani imenona, wanakwenda. Sasa akaanza kuwauliza, mnaona huko duniani chini? Wamaiti wanasema ndiye, tunaangalia tu.
Ndiye.
Tunaangalia tu. Anakwenda wa Magoge, anapanda, anakwenda kwa muda, anauliza, mnaacha kuangalia chini? Anasema hapana, tunaangalia dunia tu, tunaiona tu. Anakwenda bara tena, anapanda, anapanda. Sasa wakati aliuliza kama mnaangalia dunia, wanasema tunaona tu marudurudu, ndio hiyo marudarude.
Tunaona kidogo marudurudu.
Sasa akajua sasa ni wakati wa kuthema kaguoya gakwa wĩmunyũkĩre.
Wa kuashiria.
Akaanza kuthema kaguoya gakwa wĩmunyũkĩre, na Wamahiti wanasema kaguoya gakwa ndũkemunyũkĩre. Na mbeleni hiyo kuna kawimbo alikuwa anaonyeshwa vile cucu aliniambia, mkienda huko mwende mkiinaga karwimbo, twathiĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa mathunya ĩ, na waigua mathunya nĩ nyama ĩrĩ mũrĩo ĩ. Walikuwa wanaenda wakiimbaga hiyo ehe.
Wakati wanapandishwa.
Lakini wakati kaguoya ilimunyoka, kuna kahiti moji ilikuwa inavunjika mguu, hiyo haikushika mtong'oe, iliwachwa huko inawangojea.
Wakuja wakiwa wamehona.
Ndiye sasa hii wakati kaguoya ilimunyoka, Wamahiti wote waliharũrũka chini kama mawe,
Wacha wateremke.
wacha wateremuke, wacha wateremuke. Wakati waligonga chini, kuna ishara wa mahiti hapo.
Unajishora wa mahiti.
Ile kahiti ilikuwa inavunjika mguu, anawaambia msivikanyage mugitoka wewe wa matheco.
Sababu mmehona.
Ndiye sasa alikuwa anafikiria wamehona wanakuja bio namna gani. Sasa wakagonga chini wote wakakufe. Wa Magoge akajireheria namna gani?
Namna hiyo.
Namna hiyo. Sasa cucu aliniambia hiyo wa maiti anakuwaga Aberdare. Na sasa juu mimi nataka kuhingia kĩrĩkanĩro ya cucu, tutakwenda Aberdare kutafuta hiyo wa mahiti.
Tutafute.
Juu hiyo wa mahiti ako tu mpaka thaa hii huko Aberdare, na tutakwenda huko, sijui liko gani, tutaelezana au tutapangana hapo ni ndiye.
Tutapagano.
Na sasa wacha kwanza niendelee nigĩkuraga ugarai.
Gimi.
Mnaitwa gimu. Mnasikia hiyo gimu namna, mnasikia hiyo gimu namna gani?
Na nyami. Nasikia kabisa. Hiyo gimi iko gawa gawa.
Sasa mnataka tuende Aberdare siku gani?
Unaulizwa.
Tapata kagogo.
Mbona tutafuta mahiti.
Kakata. Tapata.
Juu cucu aliniambia siku moja niende nitafute hiyo wa mahiti.
Uone namna gani.
Tutabeba ile idhanwa.
Ndio.
Wewe namna gani?
Ndio tukipata nyama, nyami tunashida na idhano.
Ndio tutachija na hiyo idhanwe. Na kwanza tupate hiyo wa mahindi. Atueleze namna gani alikula hiyo manyago. Yeah.
Vile alikuwa hiyo madhuni.
Ndio. Sasa mnalikia nyami namna gani? Hata nyinyi mnaonekana mnataka kuchonwa nyume.
Ndio hii morio isitoke.
Na sijui nani atachonwe, ni Manaki ama ni wewe.
Mimi ndio nashona.
Na.
Nyama nyingi ndachona nyinyi.
Juu hii nyama iko na morio sana.
Iko na morio sana hii nyami.